Taifa, kimataifa, biashara na uchumi, lakini pia tutahitimisha kwa habari za michezo na burudani. Na usisahau pia kuendelea kuungana nasi kwa kufuatilia ukurasa wetu wa Facebook ambao ni TBC Habari. Weka ujumbe wako pale nasi tutausoma kama ambavyo utakuwa umeutuma. Mimi ni Elisha Elia, usiku wa leo ninaye mwenzangu Harriet Shija na tutakuwa sote hata tamati ya taarifa yetu ya habari.
Mtazamaji, tuanze moja kwa moja kwa kuangalia habari za kitaifa. Zaidi ya watu 1890 hawana makazi baada ya nyumba zao kusombwa na maji na nyingine kuzingirwa na maji, huku madaraja 6 yanayounganisha kata 4 za Sali, Ruaha, Cholombora na Euga yakibomoka kabisa kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha katika wilaya ya Ulanga mkoani Morogoro.
Akitoa taarifa ya maafa hayo katika kikao cha dharura cha kamati ndogo ya maafa wilayani Ulanga, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Yusufu Semguruka amesema mvua zimeanza kunyesha tangu tarehe 2 ya mwezi huu hadi sasa na zimesababisha uharibifu mkubwa wa mazao, miundombinu ya barabara pamoja na vifo vya mifugo. Taarifa zaidi anayo mwandishi wetu Monica Liampawe kutoka mkoani Morogoro.
Ni mafuriko yaliyosababishwa na mvua zinazoendelea kunyesha mkoani Morogoro, ambapo wilayani Ulanga watu wapatao 1892 kutoka kata 4 za Sali, Ruaha, Chilombora na Euga wamekosa makazi baada ya nyumba zao kusombwa na nyingine kuzingirwa na maji, huku madaraja 6 yanayounganisha kata hizo yakiwa yamebomoka kabisa, ambapo hapa taarifa ya uharibifu huo inawasilishwa katika kikao cha dharura cha kamati ya maafa wilayani humo.
Pia nadhani kuna daraja la Chikuti ambao nadhani mlikuwa mmesahau kidogo kidogo kwa taarifa kwamba karavati yamevunjika pale. Lakini pia tunaongeza taarifa ile barabara ya Ruaha Sale, daraja la Mtukula pale lenye urefu wa mita 4.8 nao ina hali mbaya sana.
Jumla ya hekari 8613.8 za mazao ya mpunga, mahindi, ufuta, karanga na migomba zimeathirika na mafuriko hayo. Jumla ya nyumba 72 nazo zimeathirika, zimebomoka, na jumla ya nyumba kama 152 nazo pamoja zilizozingirwa na maji pamoja na zile zilizoonesha nyufa. Vile vile tumeona kwamba jumla ya madaraja matano, madaraja 6. Ukiangalia kwanza kuna madaraja yale manne ya kijiji cha Mgolo, alafu kuna daraja moja la mto Msingizi linalounganisha kati ya Ruaha, kata ya Ruaha na kata ya Sali, nalo limebomoka.
Aikagua maeneo mbalimbali yaliyoathiriwa na mvua hizo, mkuu wa wilaya ya Ulanga ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya maafa ya wilaya hiyo Jacob Kasema akawataka wananchi kuwa wavumilivu wakati serikali ikiendelea kufanya jitihada za kurejesha huduma mbalimbali zilizoathiriwa na mvua hizo.
Na hivyo tukatoa maelekezo maafisa watendaji walifanyie kazi, ikiwa kwenda kutembea sehemu zote ambazo zimepatwa na madhara ili waweze kupata kutoa taarifa halisia iliyokuwa maeneo yaliyopatwa na maafa.
Baadhi ya wananchi na viongozi wa kata na vijiji wakaelezea walivyoathiriwa na maafa haya, ikiwemo kuharibiwa kwa miradi mikubwa ya maji.
Kuna supply maji tarafa ya Ruaha na Mwaya. Lakini pili kuna mradi mwingine wa Caritas ambao una supply kijiji cha Bugoro. Sasa huu mradi wa Caritas ndio umeathiriwa, yani kwamba una total destruction.
Kwa hiyo kwa uhalisia huu, yani kunatakiwa nguvu ya ziada, na kutokana na uhalisia wa mazingira yale ya Ruaha sio mazuri, na ndio maana nasisitiza kipengele hiki, yani hata kama kuna tahadhari muda wowote kwa upande wa maafa, kama itatokea kipindupindu kwa Ruaha, hakuna mdundiko, hakuna kitu chochote. Yani hapo tu mimi naomba ndani ya mwezi huu hata kuna kitu chochote tusaidie kwa mazingira yale sehemu hizo tatu.
Ni Monica Liampa, TBC, Ulanga.
Ni